Mungai Eve Simon Kabu wagwan wadau. So nimeona ni jana ama ni juzi, but I think ni jana ndio kulikuwa na end ya party ya Bonfire Jabu Jabu, Bonfire Safaris. Na mnajua Bonfire Safaris wamekuwa on the point this week na last week juu ya apparently hiyo divorce yenye iko katikati yao. Mara Simon Kabu anaitwa mtu wa GBV, but hiyo si tunaongelelea hapa, tuache nayo. Tunaongelelea hapa hivi ni kuna interview ili happen huko. Unajua Mungai Eve anakuanga influencer wao, so kuna interview amefanyia jana Kabu, na kwa hiyo interview hata juu nataka tuongelelee, sijui kama umeiwatch, but kama ni fiti unaweza enda kwanza iwatch alafu ukuje. So hiyo interview kwanza mimi naweza sema udem kwanza hata hapo hakuwa kama journalist hapo hivyo mazee, personality yake ilikuwa mbaya juu sasa aliamua kuendea Kabu personally mazee, ni kana anamkelelesha hadi at some point unaweza dhani ni yeye ndiye ameachwa, na hata kuna mahali alifika na akakubali kusema ukweli ati sisi ndio Bonfire inasaidia. But unakumbuka zile vitu tulikuwa tunafanyanga kwa poem? Hebu ukisikiza hiyo interview unaweza sema tone ya Mungai Eve ni gani? Hiyo tone ni kama ya cross examiner. Mnakumbuka ule cross examiner ule wa Gachagua, compose yourself and read. Ni kama alikuanga anam cross examine. Na ukasema nini? Ati hiyo sijui kampuni. Ya pili kuna mood. Mood ya hiyo interview ukiangalia Kabu anataka kuipeleka chini. Lakini Mungai Eve ni amekazana ameipeleka huko juu. Mimi hata ukiweza niulize hizo maswali si ODM alikuwa anauliza. Hizo maswali ni Sarah Kabu alikuwa anauliza. Most likely alikuwa amemtuma. Na yule dem ukisikiza hiyo interview kabisa mazee una pick. Asha pick sides hata bila kuambiwa. Juu ile zenye ana press hizo maswali. Mpaka kuna place Kabu amekazana kumuelezea ati vile kampuni tulipatiangwa ofisi sijui na nani, ofisi yetu ya kwanza, na hata haikuwa ofisi, ilikuwa ni ka desk. Mara sijui ni sister ya Kabu ama sijui ni nani alimsaidia kuregister biashara. But Mungai Eve ako tu pale tu zile za sasa tunasikia Sarah Kabu ndio founder. I think hata nikiwatch hiyo kitu Mungai Eve ameenda mpaka extent ya kuuliza Kabu ati mbona dedem yake sasa huyo Sarah, mbona ati haja change nini, haja change jina akajiita hivyo Sarah Mtalii. Kabu anajaribu kujibu lakini anapigwa na hii side nyingine. Na unajua sasa hiyo hata ni inakuanga upuzi ya mafeminist. Na hizo mafeminist na hizo maupuzi zote. Juu ukiangalia huyu dem hivi vile anabonga, ana support Sarah 100%. Most likely juu Sarah amekuja nje na akasema ni dem. Sarah ni dem na alikuja nje na akasema amepitishiwa GBV. But Kabu alisema mimi sitaongea, acheni time itajileta hapa hivi nje na itabonga. Na hii feminism inakuanga kwa mtandao inakuanga tu ya ushenzi. Juu huyu dem hata alienda hiyo maandamano ya mademu asiuliwe kweli? Hapana. Hata ma women rep hawakuwa.